Pride.
Jeshi la Kujenga Taifa lilitoa wito kwa vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria kwa mwaka tajwa. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa liliwapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na tarehe ya kuripoti makambini kuwa ni kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Lengo la kuweka ukomo wa tarehe ya kuripoti makambini ni kuendana na silabi ya mafunzo ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria ambayo ni miezi mitatu tu. Mara baada ya vijana kuripoti makambini, taratibu za kuwafanyia vipimo vya utimamu wa mwili zinafanyika kabla ya kuanza mafunzo hayo rasmi. Vijana hao wakiwa wanaendelea na mafunzo, taratibu za udahili wa elimu ya vyuo vikuu na vya kati hufanyika katika muda wa mafunzo ambao ni mfinyu sana. Ili kufikia malengo yaliyowekwa, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuzingatia na kujali matumizi sahihi ya muda uliopangwa kwa kuzingatia silabi ya mafunzo. Aidha, ili kuruhusu taratibu za mafunzo kuendelea na kuendana na kalenda ya mitaala ya elimu ya juu, zoezi la mapokezi ya vijana kwenye makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa limefungwa rasmi tarehe 11 Juni 2023 saa 6 kamili usiku. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa vijana ambao walishindwa kuripoti kwa muda uliopangwa hawatapokelewa makambini, hivyo wasiendelee kuripoti. Ieleweke kwamba vijana hawa walipomaliza mafunzo yao walitangaziwa mapema sana juu ya kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya lazima. Haya tunaita ya mujibu wa sheria. Walikuwa na siku 7 za maandalizi, na tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 11 unaona ni siku 10 zaidi. Kwa hiyo walikuwa na muda wa kutosha sana. Toka wamepata tangazo ni zaidi ya wiki 2 na siku kadhaa, ambapo kimsingi ilikuwa inatosha kabisa kwa wao kufanya maandalizi na kuweza kuripoti kwenye makambi. Sasa ikumbukwe pia kwamba katika kujiunga na elimu ya vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati kuna muda ambao hatuwezi pia kwenda kinyume nao. Kwa hiyo muda wa mafunzo unabaki kuwa ni mdogo sana. Unabaki kuwa ni miezi mitatu tu. Miezi mitatu tu ambayo ni sawasawa na majuma 12. Ndani ya majuma 12 hayo, silabi ya JKT kwa jinsi ilivyopangwa, toka siku ya kwanza mtu anatakiwa ripoti, wanatakiwa wapimwe afya zao, lakini pia vile vile wanatakiwa wafanye mafunzo ya nadharia na mafunzo ya vitendo. Lakini pia ndani ya muda huo huo watafundishwa ujasiriamali, watafundishwa masomo ya ukakamavu, lakini pia wataanza kufanya maandalizi kwa ajili ya gwaride lao la mwisho. Wanapomaliza wanakuwa na gwaride rasmi kwa ajili ya kumaliza mafunzo yao. Kwa muda ni mfupi na ukiangalia ratiba yao imebana sana. Sasa kwa kuchelewa wao kuripoti kwenye makambi itaathiri na pengine kile ambacho tulitajiwa vijana hao waweze kukipata hawataweza kukipata, na hivyo watajikuta wamehudhuria muda mfupi tu wa mafunzo, na ikizingatiwa humo ndani yake kuna masuala ya kufanya udahili ambapo pia watapewa muda kwa ajili ya maandalizi hayo. Kwa hiyo kutakuwa kuna athari kubwa na lengo lile lililokusudiwa kwa vijana hawa litakuwa halijafikiwa. Sasa mimi nitoe rai tu kwa vijana wa Kitanzania, kwa kuwa ratiba inafahamika vyema sana, kwa kuwa muda wao wa kumaliza mitihani unafahamika sana, kwa kuwa mafunzo haya yalisharejeshwa toka mwaka 2013 na muda wa mafunzo ni huo kwa kipindi chote, mwaka jana kurudi nyuma mpaka mwaka 2013, na hata mwaka kesho itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ratiba inafahamika. Kwa hiyo tu nitoe rai Kwa wazazi, kwa walezi pamoja na vijana wa Kitanzania ambao wanapaswa kuhudhuria katika mafunzo haya, mara tangazo litakapotolewa wafanye maandalizi yao mapema, na kwa kuwa muda wa kuripoti ni mrefu, basi waweze kuripoti kwa muda uliopangwa bila kuathiri mafunzo na ratiba ambazo zimepangwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.